Shujaa ya Pemba, Fiston Kalala Mayele.
Ni mshambuliaji mzuri, ana uwezo mzuri wa kuhold mpira.
Ndio.
Kuna namna ambavyo unaweza ukamchezesha kama target man kulingana na uwezo wake, nguvu ambazo yupo nazo, lakini pia ana finishing nzuri.
Mm.
Kwa hiyo ni mshambuliaji ambaye at least unaweza kumzungumzia hivyo kwamba ana holding nzuri ya mpira, finishing yake ni nzuri kiasi fulani, unaweza kumtumia kama target man.
Mm.
Kwa hiyo hizo ndo sifa ambazo mimi nazifahamu kwa Collins Obada.
Na wakubwa hawa amewafunga Azam FC, unakumbuka eh? Biashara alivyocheza na Azam FC na amefunga pia bao dhidi ya Yanga.
Amefunga Azam, yeah. Yeah.
Kwa hiyo pasi na shaka utulivu ni mkubwa kweli kweli.
Tofauti sana katika uchezaji wake katika eneo la kushambulia la Yanga, lakini pia kuna kitu cha ziada ambacho amekiongeza ni jinsi ambavyo anavyotengeneza mahusiano yake na mashabiki kwa kuwapa kile ambacho wao wanakitegemea kutoka kwake, na ndio maana unaweza kuona kuna muda ambapo Mayele asipofunga mashabiki wanakuwa na hamu ya kumuona anapofunga, kwa sababu amekuwa akishangilia katika aina ambayo wao wanaifurahia. Kiukweli kabisa ameleta mapinduzi fulani katika namna ya kushangilia.
Na hata yeye mwenyewe pia unafurahia namna anavyoshangilia.
Sina shida naye, sina shida naye kusema ukweli, kwa sababu sitaki kuwa mnafiki.
Yeah.
Napenda kile ambacho anachokifanya Fiston Mayele, kwa sababu ni mchezaji ambaye ana kipaji, anajua namna ya kufunga, na kikubwa zaidi pia ana nidhamu, ana heshima ya wapinzani wake, kwa sababu ukimsikiliza pale anapofanya mahojiano moja kwa moja amekuwa akifanya katika mazingira ya kuwaheshimu wapinzani wake, mfano GEORGE Mpole pamoja na Lusajo. Ni si mtu ambaye ana majivuno, anajua kuna ushindani wa kiatu cha dhahabu, lakini bado anawaheshimu wapinzani wake. Kuna muda ukisikiliza mahojiano ya baadhi ya wachezaji unakosa kukuta yani namna ambavyo mtu anaheshimu wapinzani wake. Kwa hiyo ana kitu cha ziada kama binadamu, licha kwamba sawa, wapo baadhi ya watu wanaona kwamba sifa zimepitiliza kwa Mayele mpaka wanafikia hatua na kusema kwamba kuna namna tunahitajika tufanye uzalendo, kitu ambacho kusema kweli hakipo, kwa sababu ukiangalia hii ni ligi kuu Tanzania bara na timu zote zinasajili wachezaji kutoka katika sehemu mbalimbali. Yanga wao wamempata Mayele na ni mchezaji wao ambaye wanamlipa mshahara, kwa hiyo si kosa wao kumshangilia mchezaji wao. Sasa kuna muda ushindani unapokuwa mkubwa, watu wanasema kwamba hawa watu hawana uzalendo. Kuna namna gani Yanga labda walazimishe kumshangilia GEORGE Mpole wakati huyu ni mchezaji ambaye anacheza katika timu ya wapinzani wao? Nafikiri washabiki wa Geita wao ndio wanahitajika zaidi kumsifia GEORGE Mpole kwa namna yao ambao wao wanaamini kwamba anahitajika kupata sifa.